Kitu ya kwanza nataka kuongelea mambo ya kupandisha kodi. Bishop ameshamaliza, wafuasi hawana nguvu sana, ndio tunatafuta morale. William Ruto, pandisha kodi ifike hata 100%. Sababu gani? Watu wenye walikuchagua.
Nani mnatupigia kelele ama muende mlale? Usiku sasa endeni mlale.
Kitu ya kwanza nataka kusema, Wakenya, sahii maisha inaendelea kupanda, maisha inaendelea kujikaza tu kwa Wakenya wote, na wenye wana support Ruto na wenye wamsupport wote wako na njaa, sababu ya maisha yenye William Ruto ameleta. William Ruto ameenda Israel kuombea Kenya, yeye na bibi yake. Mbona hajaita Gachagua na bibi yake waende waombee Kenya? Ameenda na bibi yake waombee Kenya. Kwani maombi ya William Ruto ni maombi ya maana kuliko ya Wakenya wengine? Sasa hii Wakenya wanalala njaa hohehahe, wengine wanafungiwa nyumba kwenye Gaucho amesema. Lakini chenye mimi nasema, William Ruto, pandisha kodi, pandisha kodi ili watu wote wajue wenye walikuwa naimba sio uchawi, ni maombi. Ikuwe sio maisha mzuri ni kulipisha kodi. Ibia Wakenya kabisa. Kama unaweza tengeneza kiwanda ndani ya bahari, utengeneze kiwanda ndani ya bahari, uchukue maji ya Lake Victoria upeleke Sugoi, ukuwe ukivua samaki hapo kwa compound yako. Nasema hivi kwa nini? Hii Kenya mahali tumefika, tumechoka kulamba matako ya wazungu. It is high time for us as Kenyans to avoid these foreign nations because they are misusing our country. Mbona wakati kitu haijafanyika Kenya hawako? Kama kuna vita kidogo wamekuja kufanya mediation. Hiyo mediation sisi wa Kenya tuwezi tengeneza. Chebukati ndiye aliiba kura yetu. Mbona wao walikuwa pale wakiadvise Chebukati, wakimpakapaka salad kwa kichwa, Chebukati aibe kura. Chebukati ameiba kura saa hii, wanakuja kufanya mediation. Hii ni trick ya America na Western countries. Na mimi ninasema hivi kwa Wakenya wenzangu, kila mtu ajitolee nje, tusimame na ukweli, tusimame na haki. Saa hii shule zimefunguliwa, watoto hakuna school fees. Saa hii shule imefunguliwa, kwa manyumba hakuna rent, hakuna rent na hakuna chakula. Wengine wanalala njaa, wenye walikuwa wameajiriwa wanalipwa shilingi 200. Saa hiyo 200 ina NHIF imeongezeka hapo, NSSF imeongeza hapo, KRA imeongezeka hapo. So Wakenya tutaishi aje? Tutaishi aje na sisi tunaishi Nairobi? Wanataka tulime Nairobi. Nairobi nasema kila siku ni shamba ya mawe. Nairobi tunalima, badala itoe mawe inatoa pesa, na pesa inatoa. Msichana mwingine amekuja amelia hapa pads, wanachukua gazeti ndio wanatumia kama pads, sababu.